Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimepokea taarifa ambayo ni taarifa kubwa sana nchini Tanzania, ambapo unaambiwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara husika, wizara ambayo inajihusisha na masuala ya burudani pamoja na michezo nchini Tanzania, imeweza kutambua ushindi wa wasanii, especially ushindi wa Diamond Platnumz, ushindi wa Zuchu, ushindi pia wa mrembo wetu the African Princess Nandy, ambao ni ushindi waliopokea kutoka kwenye tuzo kubwa zaidi duniani, tuzo za Afrima. Wameweza kushare na sisi kwa kutumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya ujumbe ambao inabidi uwafikie Watanzania wote ambao wamekuwa wakitoa sapoti kubwa zaidi kwa wasanii hawa, lakini pia ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba hao wasanii wao wanaibuka videdea kwenye tuzo hizo za Afrima ambazo zimekuwa zikifanyika duniani kote, especially kwa wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika yote. Sasa unaambiwa mwana HAS_BILLION wameweza kushare na sisi kwa kutumia mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram, wizara husika ambayo imeweza kushare na wana HAS_BILLION kama sehemu ya ujumbe na moja kati ya message ambayo haina budi kuweza kuwasilishwa kwa Watanzania wote ambao wamekuwa wakisapoti mziki mzuri. Unaambiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo wameweza kuandika barua hii ambayo sina budi kuisoma kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua namna ambavyo wao wameappreciate kile ambacho kimeweza kufanyika. Wameandika hivi: hii ni taarifa kwa umma, taarifa kwa umma ya kwamba serikali yawapongeza wasanii walioshinda tuzo za Afrima. Wameandika ujumbe ambao unasemeka hivi: ikiwa imetokea Dodoma na ikiwa ni Novemba 16, 2020, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali, Dr. Hassani Abbas ametoa pongezi na kongole kwa wasanii watatu wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania walioweza kushinda tuzo mashuhuri za mziki duniani ambazo hizi zinafahamika kama African Music Magazine Award almaarufu kama tuzo za Afrima, ambazo zilitangazwa mnamo jana jijini Dallas, Texas nchini Marekani. Dr. Abbas ametoa kongole kwa wasanii ama kwa msanii Nasibu Abdul maarufu kwa jina la Diamond Platnumz ambaye ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, lakini pia msanii mwingine ambaye wameweza kumtambua na kuweza kudokeza juu ya hiki anafahamika kwa jina la Faustina aka Faustina Mfinanga maarufu kwa jina la Nandy aka The African Princess, ambaye pia ni msanii bora wa kike Afrika Mashariki, lakini pia pamoja na Zuhura Othman almaarufu kwa jina la Zuchu ambaye naye pia ni msanii bora anayechipukia Afrika. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wao wameweza kutoa pongezi kwa wasanii hawa. Lakini pia unaenda kuendelea na maneno mengine. Kwa mfano walisema tuzo hizi ni ishara ya wazi ya kwamba nchi yetu imesheheni johari zenye thamani na tunu ambazo ni miongoni mwa tunu kubwa sana. Wao kwa upande wao walisema hivi, tuna magaracha, wameandika magaracha wa kutosha katika mawanda ya mziki wa kizazi kipya. Lakini waliendelea kusema kuwa serikali kama ambavyo inaona kile ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akiahidi, wamesema serikali kama anavyoahidi Mheshimiwa Rais katika hotuba zake ya kwamba itakuwa ni sehemu ya watu ambao wataendelea kuwawekea mazingira bora zaidi wasanii wetu katika miaka hii mitano ili kupongeza ufanisi na mafanikio zaidi ya haya ambayo tumekuwa tukiyaona. Amesema hivyo Dr. ama Daktari Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.